Ndugu zangu waandishi wa habari, tunatarajia kuwa na mkutano mkuu maalum wa uchaguzi siku ya kesho tarehe 1 mwezi wa 8 kuanzia majira ya saa 6 mchana katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention hapa jijini Dodoma. Mkutano huu unakusudia kuchagua wabunge wa viti maalum kupitia jumuiya ya wazazi ambao ni bara na Zanzibar. Lakini mkutano huu unakusudia pia kuwachagua wawakilishi, wajumbe wa baraza la wawakilishi Zanzibar ambao nao watakwenda kutuwakilisha pale taratibu zitakapokuwa zimekamilika. Sasa jambo la kwanza ambalo ningependa kusema kwa niaba ya jumuiya, napenda kutoa pongezi kwa wanachama wote wa jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi ambao wamejitokeza katika uchaguzi huu kuchukua fomu na kuomba ridhaa ya kuteuliwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Jumla ya wagombea katika nafasi hizi za wabunge wawili pamoja na wawakilishi wawili ilikuwa na takriban wagombea 60 waliochukua fomu. Lakini kwa maana ya chaguzi zote za nchi nzima, wanachama wetu wa jumuiya ya wazazi ambao walichukua fomu kugombea nafasi mbalimbali katika majimbo ya Tanzania bara na Zanzibar walikuwa ni 245. Na kwa sisi jumuiya yetu ya wazazi, ubunge bara peke yake kulikuwa na wagombea waliochukua fomu 33. Lakini chama kimeona katika utaratibu huu kamati kuu imetuletea wagombea 19 badala ya wagombea wachache kama ambavyo imekuwepo katika siku za nyuma. Kwa utakuwa na wagombea 19 wa nafasi ya ubunge bara, tutakuwa na wagombea 8 wa nafasi ya uwakilishi Zanzibar, na tutakuwa na wagombea 6 wanaogombea kiti cha ubunge wa viti maalum kwa upande wa Zanzibar. Jumla tunao watu 33 watakaoingia katika mchuano kwenye uchaguzi wa kesho. Katika hao tunazo PhD 10. Utakuona picha ya namna ambavyo watu wamejitokeza wenye uwezo mbalimbali. Lakini tunao wazazi wa umri wa kati na tunao wazazi wa umri wa chini. Kama mnavyojua, jumuiya yetu inachukua kila mwanachama mwenye umri wa kuanzia miaka 18. Bali kuna watu wengi kama nilivyosema walichukua fomu kwenye jumuiya yetu na chama chetu. Wako waliopata nafasi ya kuteuliwa na kamati kuu na wako ambao hawajapata nafasi ya kuteuliwa. Ujumbe wangu na ujumbe wa jumuiya yetu kwao, kwanza tunathamini na kumpongeza kila mmoja aliyechukua fomu, na tunawaomba wasikate tamaa wale ambao hawajapata nafasi ya kuteuliwa. Chama chetu ni kikubwa, kina wanachama wengi wenye sifa na uongozi ni mbio za kupokezana vijiti. Wawe na uvumilivu, waendelee kuwa wanachama watiifu wa Chama cha Mapinduzi, na tunawaomba wasiingie katika vishawishi vyovyote vile vinavyoweza kutia dosari uaminifu wao kwa chama chetu. Ndugu waandishi, ningependa kuwaeleza kwamba maandalizi yote ya mkutano wetu mkuu maalum wa Umoja wa Wazazi yako tayari. Tunawakaribisha wajumbe hapa Dodoma. Tutakuwa na jumla ya wajumbe 756 kutoka kila wilaya Tanzania bara na Zanzibar. Wajumbe 756 tunawakaribisha Dodoma kwa ajili ya zoezi la kutusaidia kupata viongozi ambao watawachagua kwa ridhaa zao. Rai yangu kwa wagombea pamoja na wajumbe, jumuiya yetu inafuatilia kwa makini kuhakikisha wagombea wote na wapambe wao pamoja na wajumbe wanazingatia kanuni na maadili ya chama chetu.
Na yeyote ambaye atakiuka misingi hiyo, mamlaka za chama hazitasita kuchukua hatua stahiki, na vyombo vya dola vinavyohusika na kushughulikia rushwa navyo havitasita kuchukua hatua stahiki. Niwapongeze pia wale wote walioteuliwa, na wao wajiandae kisaikolojia, wajue kwamba katika kila uchaguzi kuna mshindi na kuna wale ambao kura hazitatosha. Kwa hiyo waende wakiwa wanajua uchaguzi na matokeo ya aina mbili, unaweza kushinda na unaweza usishinde. Na siri ya chama chetu kukaa muda mrefu madarakani ni kwa sababu ya kuwa na uwezo wa kujibadilisha. Kila baada ya muda chama chetu kinabadilika kuendana na matakwa ya wakati na kuendana na mahitaji ya wananchi. Jambo la pili ambalo tungependa kupongeza, tunapenda kupongeza kamati kuu chini ya mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na mabadiliko haya, yeye ametuongoza kama chama. Tumefanya mabadiliko ya katiba baada ya kuona Watanzania wengi wamechukua fomu, kuongeza idadi ya wale wanaoteuliwa kwenda kugombea na kupigiwa kura. Zamani nafasi moja ingepigiwa kura au ingegombewa na watu watatu. Sasa Watanzania wamejitokeza wenye uwezo mkubwa, wasomi, vijana, kina mama, wakulima. Kwa hiyo tunampongeza kwa kweli Mheshimiwa mwenyekiti wetu na chama kwa ujumla kurejesha na kupanua wigo. Sasa hivi kwenye majimbo kule kuna nafasi zitagombewa na watu 8, 10, 7 badala ya wale watatu wa mwanzo. Chama cha Mapinduzi katika mchakato huu wote kimethibitisha kwamba ni mzazi wa demokrasia nchini. Kwanza waandishi wa habari mnatakiwa mfahamu, baadhi ya vyama hata upatikanaji wake wa viti maalum sio sawa na Chama cha Mapinduzi. Ni CCM peke yake utaona kuna uchaguzi wa kuwapata wawakilishi wa viti maalum. Baadhi ya vyama huwa wanafanya utaratibu tofauti na wakwetu. Kwa mara ya kwanza mkutano huu mkuu maalum, wabunge wa viti maalum wanakwenda kupigiwa kura na wanawake. Huko nyuma mikutano mikuu maalum kama huu tunaokwenda kufanya kesho, wangepiga kura wajumbe wa wanaume na wanawake, lakini chama kiliona umuhimu wa kwamba kwa kuwa wanaochaguliwa ni viti maalum wanawake, basi wakapigiwe kura na wanawake wenzao ili kuhakikisha kwamba tumeweka vizuri wigo wa demokrasia.